Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zinapokuwa hewani. Cha muhimu kabisa na mtazamaji, na kukumbusha kwamba utabonyeza maneno aliyoandikwa hapo subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ambapo utakuwa unapata notification kila baada ya muda tunapokuwa kazi zetu zipo hewani. Unayemwona mbele yako ni mwanadada ambaye ni mtaalamu wa mahaba. Unafahamu kama watu unawajua wataalamu wa mahaba kitandani, basi huyu yupo vizuri sana. Na leo tutaenda kupiga naye stori mbili tatu, tukajuane naye ufundi huo aliutolea wapi, pwani au mashariki. Unavyomuona kama hivyo, niweze kusema dada ni mzuri. Kwanza nikwambie tu kweli, dada wewe ni mzuri.
Asante.
Labda dada, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elize.
Elize. Elize ni jina fulani hivi la kitoto au la Kiarabu. Yaani hilo Elize ndo la ukubwani au toka utoto?
Ah, toka utoto.
Ndo jina lako.
Eh.
Ulipewa na wazazi au ulijiongeza mwenyewe?
Nilipewa na wazazi.
Okay, sawa. Basi fine, tunaenda leo tukaone jinsi gani yeye huwa anaweza kuwahendo au kuhendo wanaume. Nipo naye hapa, usitangae wewe ambaye upo huko ukawa unaniuliza unampataje. Ukitaka kumpata jaribu tu kusubscribe, utakuwa unaonana naye live. Lizi, ulituambia kwamba ulikuwa na mpenzi ambaye siku moja aliwahi zimia kitandani. Kipindi mpo kitandani, ilikuwaje kwaje hapo?
Jamani, kuona inabidi nielezee.
Elezea tu kidogo, yani unaelezea tu kwamba ilikuwa hivi na hivi, nilimpa uno la uzazi. Unajua kuna mauno hapa, nasema kwamba nilimpa uno labda la uzazi au ilikuwaje kwaje?
Yaani ilikuwa hivi, hiyo siku kabla ya kutokea tukio.
Yani mliona naonana vipi? Process zile za kuonana hadi kufikia tendo.
Tulikuwa tumeonana tu, kuna maeneo yetu tulikuwa tumetoka, sawa. Tulikuwa tumeenda na marafiki zangu. So nikaja nikaona naye. Sababu nilimwambia mimi naumwa, sawa. Akaja akasema oh, haina shida, haina nini. Nikamwambia basi sawa, tutajua utaratibu ambao tutafanya.
Ndio.
Basi tulipotoka pale klabu na marafiki zangu, akaja akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaja akanifuata. Kunifuata kweli, tukaondoka tukaenda mpaka kwake. Cha kwanza labda cha kusema kwa mimi kama mimi, siku zote najuaga kama unataka mtu wako labda asikuchiti, sawa.
Vitu kama hivyo nitakuwa navisubiri.
Kama labda ukitaka mtu wako asikuchiti, akupende, akuheshimu.
Ndio.
Hasa tuseme sio wanawake katika tendo la yaani kushiriki tendo, sawa.
Yeah, ndio hapo ndo napopataka.
Cha kwanza kama cha kwanza, mimi mwenyewe tu huwaga tu najitayarisha.
Unajitayarisha, yani hapo sasa unajiandaa kimwili na kiroho.
Ndio. Unajitayarisha, sawa. Labda nitolee mfano, labda kama yeye yupo zake sebuleni au hajarudi nyumbani. Sana sana niseme labda kwa wanawake ambao wameolewa. Hajarudi nyumbani. Unajua kabisa mimi mume wangu anarudi saa fulani, si ndio?
Ndio.
Na ikifika kuna muda fulani waga nataka vitu vyake.
Anani anataka vitu vitamu.
Kwa mimi kama mume wangu amerudi, nitampokea cha kwanza, sawa.
Ndio.
Nitampokea, nitamwambia karibu nyumbani, nitamkaribisha chakula.
Ndio.
And then kutoka hapo nitamtengea maji ya kuoga.
Subiri kwanza, lakini si huwa mnauliza lile swali ile. Lile swali huwa mnaulizaje kwanza? Kabla ya kula mnaulizaje? Mnauliza maswali mawili.
Ah, hilo sasa.
Liseme tu kidogo.
Siwezi kusema, nitasema mwishoni.
Aha.
Kwa hiyo kutoka hapo namtengea maji yake ya kuoga, anaenda anaoga. Mimi muda huo, sababu huo muda ambao nampokea, sawa. Sababu nyumba sipo tuko peke yetu.
Mpo wawili tu.
Tuna mtoto, watoto wanafanya kazi mna nini. So huo muda ambao labda nampokea, sawa.
Ndio.
Mimi mwenyewe tu nakuwa nishajiandaa tayari.
Ina maana kwenye kuoga hamwendi wote, kwa maana wanasema mke na mume ni bora waende wakaoge kwa pamoja, sababu kule bafuni wanaweza wakaanza kidogo na baadaye wakifika ndani wanamalizia.
Ah, inategemeana siku mtu mwenyewe alipokuwa mashetani yake kaamka nayo, bwana mimi leo sitaki kuoga na wewe, kila mtu oge kivyake au twende wote tukaoge.
Labda siku akisema mwende wote mkaoge, huwa inakuwaje?
Haina shida kwa sababu ni mtu wangu, sawa, japokuwa hajanioa, sawa, Ni mtu wangu ambaye najua kabisa huyu mtu wangu hana mtu mwingine kwa mimi ninavyojua, lakini sijajua hapa nje labda akiwaga mbali na mimi akienda jobu, kwa sijajua.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima, yani shoti mimi mtu wangu mimi kama mimi waga nimempa fursa, maana namwambiaga wewe ukijisikia muda wote una shida na mimi nipigie simu.
Ina maana hata kama yupo kazini?
Kama na shida na mimi anipigie simu.
Ina maana hata kule kazini unaenda unaweza ukampa kule kule ofisini.
Kwa hiyo haijawahi kutokea.
Ehe.
Kwa hiyo ofisini hapana, haijawahi kutokea.
Ila kama ana shida na wewe, ina maana akiwa nyumbani tu.
Ehe. Akiwa nyumbani, awe sehemu ambayo labda niseme labda tofauti na kazini, tofauti kwa wazazi wake, labda natolea mfano, labda mkaenda roji, naona mtu wake bwana, leo tujisikie tu tulale nyumbani, twende roji.
Hivi kumbe hata wanandoa kuna siku hawajisikii kulala nyumbani na wanaenda zao loji, wanafanya vitu vya wanazagamua.
Mara nyingi sana wanandoa wanaendaga hotel.
Ah, hotelini.
Yeah, tofautisha roji na hotel ni vitu vitofauti.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo waga nampaga tu hiyo, lakini muda wote.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kutoka hapo naweza kujitayarisha mimi kama mimi, ambacho cha kwanza mtu wangu anakipenda kutoka kwangu. Sababu mimi kama mimi sijajua kwa wanawake zangu wengine asije kashangaa, mimi kama mimi kujitayarisha kwangu mimi, nimeoga, nimemaliza, nitajipaka asali mwili mzima.
Ndio. Asali ina maana sasa hapo kuipaka asali mwili mzima, nguo zingine uvae au?
Ya, labda nitavaa kanga yangu nyepesi.
Ndio.
Sawa, nitawapaka ile asali yangu mwili mzima. Sababu mwili mzima nitakuwa nang'aa.
Ina maana mwili mzima unapitisha kila sehemu asali.
Ndio.
Aha.
Mwili mzima nitapaka asali. And then kutoka hapo mtu wangu kasharudi, kutoka kuoga, nitaanza kumuuliza leo kazini kumeendaje, unajionaje na hali, unajisikiaje?
Ndio. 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 Hapo yani hapo sasa unakuwa umekaa naye tu sebuleni au unakuwa umekaa sehemu gani?
Ni tumekaa naye chumbani.
Chumbani wawili tu. Ndio.
Ndio. Chamoza unajionaje na hali, hivyo vimaswali vyetu vya ajabu ajabu, sawa.
Ndio.
So then tukitoka hapo mambo mengine yanafuata, sio lazima wote niyaongee, lazima usikie. Ah ah, hapana, itakuwa sio fair.
Inabidi uongee, kuna vitu unajua, kuna vitu vile vya kumwandaa mwanaume. Unajua watu hapa tunachotaka tuwape elimu. Kuna watu bwana wapo huko wanatusikiliza hawana hii elimu ya kumwandaa mwanaume hadi mnafikia tendo eh. Yaani unajua kuna vile vitu bashasha bashasha. Kwa mfano mimi mke wangu huwa ananiandaa, anaitwa Momo, kama nampata huyo Momo. Huyo Momo huwa ananiandaa kweli kweli kwa mahaba. Siwezi kuyasema hapa watu wakasema sasa imekuwaje mwanaume unatusimulia hivyo vitu, anataka kutoka kwa mtoto wa kike, ndio maana unauliza. Baada ya hapo
Inategemeana na uandaaji wa mtu wa kike mwenyewe jinsi alivyo, sawa. Kuna mwingine tu umbile lake tu mwenyewe linajielezea, si umeelewa?
Kama wewe umbile lako kweli linajielezea.
Ah, mimi siwezi kujua kama kwake linajielezea, mimi kwangu najiona tu kawaida. Sawa. Namwambia umbile lake linajielezea, sawa. Kuna mwingine labda kwa sababu kama tukiwaga siku za nyumbani za kushinda, sawa. Tavaa kanga yangu yenye pesa, bado nimetoka kuoga, sijajifuta maji, nimeloa maji. Si umenielewa? Kwa napika. Kwa hiyo wajipitisha pitisha tu pale, mara umeenda mara umerudi. Kuna mwanaume ambaye akimwona mtu wake yupo vile anajua kabisa.
Mbona kuna wanaume nasikia hata wakiwa wanaona vile bado, yani mtu anakuwa hisia zake ziko mbali.
Inategemea mnaishi ndani. Inategemea kwa sababu mwanaume cha kwanza, yaani cha kwanza mwanaume hata kama anakucheat. Kuna mwanaume mwingine yaani jinsi wewe unavyokaa naye, unavyomheshimu, unavyomjali, naye ataonyesha kwako anakujali, ila akitoka nje anakucheat ila wewe hujui.
Sawa, ngoja turudi hapa kwenye asali. Asali huwa inakuwa ina kazi gani kipindi watu wanafanya mapenzi? Huwa yani ina vitu gani unajua vya kusisimua? Kwamba pale anapounyonya mwili anausikia una sukari sukari au inakuwaje?
Ah, asali kwa upande mwingine ni upande asali.
Kuna kitu kimoja ambacho tu sijakisema, nadhani mpaka nimezungumzia asali. So kuna wanawake wengine tayari washagundua namaanisha nini. So kuzungumzia asali. Sawa, kuna vitu vingi, kuna asali, kuna barafu.
Barafu, barafu gani? Hebu tunieleze kwanza hapo.
Barafu hili barafu.
Ila kutengenezwa kwenye friji.
Eh.
Ehe, hapo inakuwaje hiyo tena?
Eh. Sema sasa ndo shida. Mimi nikishazungumzia hivyo nadhani wanawake wenzangu wote wananielewa, sio kama kila kuna wanaume wengine wanaelewa.
Hawaelewi. Tunarudi matumizi ya shanga kiunoni kwako huwa zina kazi gani kipindi cha kufanya mapenzi?
Watu waanza kupeana mtihani. Mimi jamani, mara nyingi mimi situmii shanga.
Unatumia nini?
Natumia cheni.
Cheni basi tufanye cheni. Cheni zina kazi gani kwenye kiuno mwanaume au yani kazi yake. Unajua kuna vitu watu wanaume wanapenda sana kuzishika zile cheni wanazichezesha.